Tuelekee kaunti nambari 11. Vikundi vya kutetea haki za wanaodhulumiwa kijinsia vinalaumu mila na desturi za jamii kwa kuchangia dhuluma hizo na mauaji ya wanawake katika maeneo mbalimbali. Haya yameibuka kwenye vikao vya kukusanya maoni kuhusu mbinu za kudhibiti visa hivyo kutoka kaunti ya Isiolo.
Katika kaunti ya Isiolo, mara nyingi mwanamke anapodhulumiwa anakosa pa kuwasilisha malalamishi kwa kuwa jamii ya kaunti hiyo humtetea mwanaume. Kwa mujibu wa Francisca Akope, mwanaharakati wa kupinga dhulma katika jamii, serikali inafaa kusaidia katika kufuatilia visa hivyo kila vinaporipotiwa ili wanaojihusisha na vitendo hivi viovu wachukuliwe hatua za kisheria.
Law enforcement na other institutions lazima ziwe strengthened na serikali, hasa polisi, idara ambaye ni ya law enforcement ambaye wanahusiana na mambo ya sheria na pia mahospitali ambayo wanahudumia waathirika wa dhulma ya kijinsia lazima pia wawe na strength, kwa sababu hizi cases nyingi kama hakuna strength kwa hizi institutions hazitaenda mahali.
Kwingineko katika kaunti ya Bomet, kamishna wa kaunti hiyo Pauline Korir anatoa wito kwa waathiriwa kutoogopa kupiga ripoti kwa vyombo vya usalama.
Leo tunatoa wito kwa viongozi wetu hata wa security. Kesi ambazo zinaripotiwa mara nyingi hazifiki kotini. Jinsi tunavyoambiwa hivi leo ni kwamba kesi 200 ziliripotiwa, lakini kesi 20 peke yake ndizo ambazo zinaweza kufika kotini, na ilhali watu 11 wameuawa Bomet na watoto wengi wamenajisiwa Bomet.
Hali kadhalika, viongozi kutoka kaunti ya Nakuru wanahimiza waathiriwa kujitokeza ili kushiriki kwa kutoa maoni yao kuhusu swala hili ili kupunguza visa hivi.
We should be able to involve a multi-sectoral, multi-partisan approach. Issues like culture are going to take some time to get away, but a lot of awareness creation and community sensitization, as well as strengthening our structures towards dealing and tackling GBV and femicide, will help us to move away from such repressive and harmful cultural practices.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, pengo kwenye sheria ya kuhukumu watoto wanaotekeleza maovu ya dhuluma za kijinsia ni miongoni mwa changamoto zilizotajwa kwenye kikao cha kukusanya maoni kuhusu namna ya kukabiliana na visa hivyo.
So if you bring me a child who is a minor and another boy who is a minor to charge, who am I charging? So that is the first section that we need to look at when we want to amend.
Nelta Juma, Runinga ya Citizen.